Karibu katika MCL Matukio leo Julai 18 mwaka 2017. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu ameongoza mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuaga mwili wa aliyekuwa mke wa waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Lina Mwakyembe, aliyefariki dunia kutokana na ugonjwa wa saratani. Akitoa salamu za serikali, Mama Samia amemtaka Dr. Mwakyembe kuwa mvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Kwa upande wake, Profesa Palamagamba Kabudi amempongeza Dr. Mwakyembe kwa kutimiza majukumu yake ya kazi ilhali akiwa anauguza.
Kwa niaba ya serikali nashukuru sana kwamba pamoja na kuuguliwa kwa muda mrefu na magonjwa, hukuacha kutimiza majukumu yako uliyopewa na serikali kwa waziri, kwa uaminifu, kwa juhudi na kwa bidii.
Akiendesha ibada ya mazishi ambayo imefanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Kunduchi, msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani Chadiel Luiza amesisitiza Watanzania kuishi kwa kumtumikia Mungu. Mtoto wa marehemu George Mwakyembe amemzungumzia mama yake.
Kampuni hiyo aliihamisha Mchangani mwaka 2013 na kuifunga mapema mwaka huu afya yake ilipoanza kulegalega. Pamoja na shauku kubwa ya kujiajiri kuliko kuajiriwa aliyokuwa nayo, marehemu alijiendeleza kielimu kwa ari kubwa, ambapo mwaka 2013 aliweza kutunukiwa shahada ya uchumi ya Open University of Tanzania AUT. Aidha, alikuwa mwalimu wa uanzishaji na uendeshaji wa vikoba na vile vile mratibu wa vikoba wilayani Kyela katika mpango maalum wa uwezeshaji vikoba chini ya serikali ya Finland, mpango huo ukiitwa Demo Finland, ambapo wana vikoba kadhaa kutoka sehemu mbalimbali Tanzania ikiwemo Kyela.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za kupatikana na pombe ya gongo lita 240 katika maeneo tofauti. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amewataja watuhumiwa hao. Aidha, kamanda Matei ameeleza namna walivyofanikiwa kukamata pikipiki mbili zinazodhaniwa kuwa ni za wizi.
Waziri huyu akiwa na pombe lita 205 kwenye madumu ya plastiki akiwa amehifadhi chumbani kwake. Lakini tulimkamata Asha Juma akiwa na pombe lita 17 kwenye madumu mawili. Tulimkamata Rehema Daniel akiwa na pombe ya moshi lita 26 pamoja na Happiness Sebastian naye amekamatwa akiwa na pombe ya, na wenzake wawili walikutwa akiwa na pombe ya moshi lita 20 kwenye madumu. Watuhumiwa hawa ni wauzaji na watumiaji wa pombe hizo, tutawafikisha mahakamani. Aidha, katika msako tuliokuwa tunaendelea nao tumefanikiwa kukamata pikipiki mbili tarehe 17 mwezi wa 7 mara majira ya saa 11 jioni huko maeneo ya Chamwino. Hizi ni MC 140 BMX pikipiki iliyokamatwa. Motorcycle 140 BMX hapa imefika kwenye nyumba moja ikiwa imewekwa ni mali ya wizi, lakini nyingine ni MC 859 BXP. Hawa wamiliki wa hiki vitu walikuwa na askari wanakuja, waliamua kukimbia wakaziacha pikipiki wakazitelekeza pale.
Katika hatua nyingine, Kamanda Matei anatarajia kukutana na wenyeviti wa mitaa yote ya manispaa ya Morogoro kwa lengo la kuhamasisha dhana ya ulinzi shirikishi, kwani anasema kuwa wahalifu wanaishi kwenye mitaa hiyo. Wakati huo huo, Kamanda Matei ameelezea tukio la mauaji ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Janet Sajilo aliyeuawa na mume wake. Na katika habari za michezo, vijana wilayani Handeni wametakiwa kutumia taaluma ya mpira kuwa ni sehemu yao ya ajira na kuacha tabia ya kulalamika kuwa hakuna ajira. Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ameyasema hayo katika uzinduzi wa kombe la 88 lililofanyika wilayani humo.
Cha kwanza nawapongeza vijana wote ambao wamejumuika kwenye michezo leo hii, kurugenzi na timu ya maji, sio, kwa kujumuika katika mashindano haya ya 88. Lengo kubwa sana ni kwamba mnapokuwa kwenye michezo, kwanza mnaweka afya yenu inakuwa bora, ambao ni jambo jema sana, afya inakuwa iko bora. Lakini cha pili, mnatengeneza urafiki na undugu ambao ndio umoja wetu wa Tanzania, kukaa pamoja, kuishi pamoja, kufanya kazi pamoja. Na unasema kazi pamoja, na hata hii michezo yenyewe ni kazi mojawapo. Lakini pia kwa kuweza kuwepo hapa ni kwamba inatusaidia ni sisi vijana kuhakikisha kwamba tunajiondoa katika makundi ambayo yanatupelekea kuwa na tabia zisizo sahihi katika jamii yetu.
Baada ya kufanya mambo mengine, kutumia madawa ya kulevya na kuingia makundi, vikundi ambavyo sio vyema, sasa hizi mko hapa kwa ajili ya michezo. Ina maana kwamba kuwepo uwanjani kwenye michezo hapa, kabla ya kuingia uwanjani mlifanya mazoezi, mkajiandaa, kwa hiyo mlitumia muda wenu vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana, natakiwa mjipigie makofi kwa sababu nyinyi ni vijana wema sana.
Hadi hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Tafadhali endelea kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii hapa MCL. Asanteni na kwaherini.